Jina lako nani?
Jina langu Shabani.
Shabani.
Yeah.
Tatizo lako nini Shabani?
Tatizo langu lilikuwa na tatizo la miguu.
Miguu ilikuwaje?
Miguu ilikuwa inauma, ikirukaruka na kwa nadondoka. Lakini leo nimekuja hapa leo katika maombi.
Leta sauti.
Leo katika maombi Bwana Yesu kanisikia pamoja naye mchungaji na wenzangu. Katika ulivyoomba, ulivyosema basi turuke, nimerukaruka, sikudondoka kiukweli.
Ruke ruke. Ukudondoka.
Mkao nasema mnajisikiaje? Basi mpaka sasa nimepona, najisikia vizuri.
Makofi.
Nashukuru kwa hilo, Bwana Yesu asifiwe.
Umepona bure.
Nimepona bure bila malipo yoyote, kuliko toka mwanzo nilikuwa nahangaika baadhi ya sehemu kwenda. Kila na hela nikiwa nahangaika sehemu nyingine ambazo za Kiswahili kutwa kuelewa. Lakini leo kuna kina mama walikuja wakanitembelea, wakaniambia kuna hapo kuna mchungaji atakuja, kuna ibada. Basi mimi nikaona bora nije kuhudhuria hapa pamoja na mamangu aliniambia nije.
Ndio ukakutana na muujiza wako.
Ndio nimekutana na muujiza wangu.
Hebu ruka ruka tuone. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Amenitendea, oh, amenitendea, oh, nani,
Emanueli amenitendea,
oh, nani.
Emmanuel.
Emanueli amenitendea.
Asante, asante, asante. Kweli wewe ni mzima kabisa.
Asante mchungaji.
Usiache kuja hapa.
Nitakuja mchungaji, kwa maana mimi hili ndio lilikuwa tatizo langu kubwa katika maisha yangu. Nilikuwa najua kwamba nitafeli kwa sababu miguu ndio kila kitu.
Ni kweli kabisa. Miguu ndio kila kitu.
Kila kitu. Na nimeamini kutokana na imani na muamini Yesu Kristo.
Yes. Bwana akubariki. Acha nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa muujiza huu. Uwe wa kwake permanently. Adui asiuchukue tena. Naye mlani, enenda na uzima wako. Jina lako nani?
Naitwa Rehema Juma.
Kutokea wapi Neema Juma?
Natokea Twangoma lakini naabudu hapa.
Ah, kutokea Twangoma. Tatizo lako nini Neema?
Mimi nilikuwa na tatizo la mgongo na matatizo tu mengine mengine.
Ndiyo.
Nikawa nasali ya makanisa. Kwa hiyo nikawa kwa mara ya kwanza nikawa nimekuja Kunduchi.
Ndiyo.
Ukanifanyia maombi. Ukaniambia kwamba ni hakikishe ni ache yale makorokoro yote.
Mawigi na maeleni eleni.
Mawigi bahati nzuri sikuwa nayo. Ila nilikuwa na maji, asali ya upako, nani maji, mafuta na kitenge cha upako.
Ulikuwa unaweka nini? Okay.
Ndio hivi ambavyo ninavyo hapa na mabango.
Ndio hivyo unavyouziwa kule. Hebu toa tu. Hawa watu wanafanya biashara kabisa, ni hatari sana hii. Haya. Pesa hii wanaweka eti kitenge cha upako. Gauni la upako. Na hii ni nini? Hivi vitu hivi kama ilizi eti ni connection. Jamani. Hizi ni ilizi kabisa hizi. Hivi nyinyi wa Tanzania mmelogwa? Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu, mnaenda kununua takataka hizi. Hizi ni pesa hizi. Mnabeba picha za watumishi, mnahangaika nazo. Nguo za upako.
Kwa hiyo kulikuwa na vingine na maana nimempa mama mchungaji alivyonitembelea nyumbani.
Hebu tuone kwanza. Tuone huyu. Nani huyu? Ah. Hawa ni hatari sana kuliko kitu kingine. Lete nywele, lete nini sijui. Hii mnadanganywa nyinyi, kwa nini mnadanganywa? Njoo leo kuna siku maalum ya kukanyaga mafuta, siku maalum ya kuani, anaenda sijui kuani nini. Leo kuna Ijumaa isiyosahaulika. Jamani, hizi ni mbwembwe tu. Acheni, mkimbilieni Yesu aliyekufa msalabani. Vitu hivi vyote unapewa bure hivi.
Hamna, tunanunua yeye.
Ni pesa. Ni pesa hizi zote. Hivi nikakufundisha kule kwamba acha vitu hivi, ukaacha.
Nikaa nimeviacha vingine nikampa mama mchungaji hapa. Kulikuwa na asali ya upako na maji na mafuta, ndio na hivi vingine vilikuwa vimebaki nyumbani nikavikusanya.
I say. Tatizo lako lilikuwa nini?
Tatizo ilikuwa nilikuwa na matatizo mengi sana.
Ongeza sauti.
Lakini sasa hivi yani niko vizuri kabisa. Nafanya kazi zangu vizuri.
Tatizo lako lilikuwa nini labda?
Yani sana yani mgongo, miguu ganzi.
Ili mwingine naye haone.
Kichwa yani kilikuwa kikianza kuuma yani hataki poi hata unywe dawa vipi.
I say.
Lakini sasa hivi unafanya kazi zako vizuri?
Nafanya kazi zangu vizuri. Alafu kulikuwa na pesa ya upako.
Jamani, kulikuwa na pesa.
Tukatoa na pesa ya upako.
Pesa ya upako pia ipo. Inaanzia ngapi hiyo?
Yaani alikuwa anapita tu, ina maana atakao kupa kama ni shilingi 5,000, ila sana ilikuwa ni shilingi 1,000.
Na hizi picha za kina nani?
Za watoto wangu. Yaani kuna mwanangu, pete kwa mwanangu baada ya kufanya vizuri, ina maana hata ili somo limenifundisha kwamba kuchukiana. Ina maana alipofanya kwenye moko alifanya vizuri. Sasa wenzake wakawa wamemchukia. Nashangaa wakaanza kumletea mapete haya hapa.
Weka hapo tu.
Avae.
Avae. Alipovaa mambo yake yakaribika.
Yaani akawa tu, yani kifua kikawa kinapanda usiku, tunapata shida ile saa nane saa nane unakuta anapata usumbufu. Huyo hapa wa kiume huyo. Ndio yuko kwa mtu anatarajia kufanya mtihani wa taifa.
Huyu wa kiume.
Huyo hapa yeye.
Huyu. Anaitwa nani?
Anaitwa Wilson.
Kwa hiyo naye akabana. Hii pete ilikuwa ni ya nani sasa? Ni huyu, ni ya mdada?
Yaani rafiki tu alimletea.
Ni rafiki yake. Sasa wewe nyinyi wanafunzi huko shuleni, rafiki kama tulivyojifunza.
Akawa ni mtu wa kuzurura tu, yani unaongea mpaka unachoka.
Akawa ni
Nikasema sasa ndo nikaja nikamgundua na vitu kama hivi.
Akawa ni mtu wa kuzurura tena shule hataki, kila kitu haelewi.
Shule sio kusema hataki, ila tu yani anazurura tu, yani unaongea sana yani.
Haelewi chochote.
Lakini toka nimemsema akaniambia mama nimekuelewa. Kwa hiyo lakini nikawa na hofu una hiyo nani mtihani wewe huu unaokuja, siwezi nikajua marafiki wale wamemkusudia nini.
Pete. Ndio. Shuleni huko kuna wachawi wa kutosha sana. Msipokaa na Yesu vizuri mtapewa zawadi, mtapewa skirimu, mtapewa daftari, nenda kajifunze, kumbe ndo wanachukua akili zako. Utapewa kitambaa, utapewa dada unafanya vizuri shuleni namba 1 Chukua hii na kubariki hii namba 1 yako. Usikubali chochote. Amina. Ninyi wanafunzi mliookoka mna heri ya kushindana vitu hivi. Asiyeokoka huyu hata angeita bikira nani asingeweza kumsaidia. Amina. Sasa watu wanapona hapa kwa jina la
Yesu.
Hivi yote hii takataka hizi zote utatia, utachoma moto hapa. Amina. Kwa hiyo wa Tanzania, wa Kenya, wa Rwanda, wa Burundi, wa huko Amerika mnaoagiza maji kwa DHL, msibabaike. Msihangaike na makorokoro haya. Hayana faida. Hizi ni biashara za watu. Hawa sio wachungaji wema. Hawa Yesu hawatambui kabisa. Amina. Kwa sababu wanafanya biashara ndani ya kanisa. Na Yesu alipokuja nyakati zake aliwatimua. Akasema nyumba yangu ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Leo nyumba za makanisa leo ni nyumba za kila mahali ni biashara. Ukienda huko Arusha Sakina, korokoro zote zimejaa ndani ya kanisa. Yesu atusaidie. Unayo furaha sasa kwa uponyaji wako?
Ninayo furaha.
Unawaambiaje wenzako walikuwa wanateseka na maji na vitenge hivi?
Watoke tu chapu kwa kweli.
Sauti yako iko chini lakini naona kama watoke chap chap.
Nasema watoke tu chapu, wamrudie tu Yesu wa kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ngoja tuwaombee hawa. Wote hawa tunawaombea.
Haya.
Mtoke chapu huko, sawa sawa. Ili mwachane na makorokoro haya kabisa. Yesu anaponya bure. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu naachilia uzima juu ya watoto hawa walioko kwenye picha hizi. Baraka za Bwana ziwafunike kipekee, mipango ya giza ishindwe, kila uchawi usifanikiwe. Baraka za Bwana ziwe juu yako na familia yako. Kadri unavyokaa na Yesu, Yesu akae na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako.